Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Siku zote mziki ni passion yangu, ni kitu ambacho yani it's part of my identity. Kwa hiyo ni kitu kinachokuja chenyewe tutoka mdogo. Kabla sijaanza kuimba mwenyewe nilikuwa tayari napenda mziki, nasikiliza mziki. So kuimba ni kitu cha kawaida kwangu mimi yani. Kwa hiyo ni kama na shule au kazi zozote zingine, mziki lazima nitakuwa nafanya. Siku hizi nitaweza kuacha mziki hata siku moja. So yani inakwenda tu yenyewe. So yeah.
Okay, umefanya track yako inafahamika kama Dunia, ndo ambayo sasa hivi inatamba na iko kwenye chat mbalimbali na vitu kama hivyo. Tuzungumzie production wise, video amefanya nani, audio na vitu kama hivyo.
Production amefanya Main Beats, ni producer hapa hapa, namwaminia sana Main Beats. Big up, shout out to you. Yeye ndo alinitengenezea beats akanitumia tena, wakati huo nilikuwa nasoma bado. Nikarekodi hiyo wimbo mwaka 2016 mwanzoni. Alafu nilipomaliza shule, maana nilipatana na Patoranking, nikimaliza shule ndo tunaanza kazi rasmi. Kwa hiyo nilipoanza kazi, nilipoanza kwenda Nigeria, Lagos, ndo tukarekodi hiyo wimbo tena upya na Fiokee akapiga guitar. Sijui kama unamjua Fiokee, is one of the biggest guitarists in Africa, ndo kama Carlos Santana wa Africa. So shout out to him. Yeye ndo alipiga guitar kwenye wimbo na video ameshoot Clarence Peters, pia one of the biggest directors in Africa, na sauti ameweka msanii fulani anaitwa Walid.
Umesema Patoranking ndo bosi na ndo mtu ambaye uko kwenye lebo yake. Unaweza kufanya vipi kazi wewe uko Tanzania na yeye yuko Nigeria pia?
Tunasafiri tu sana, yani mimi nitakuwa nafanya kazi zangu huku huku tu, na lakini Lagos nitakuwa naenda sana. Kwa hiyo hata kabla sijafika Tanzania nilikuwa naenda Lagos sana kutoka Amsterdam. So yeah, tulikuwa tunaendelea tu na mikasi yetu hivyo hivyo kwamba Lagos Tanzania, Lagos Tanzania, ni kawaida.
Okay, muziki wa Bongo, vipi rotation ya muziki wa Bongo Nigeria?
Muziki wa Bongo kusema kweli ni wachache ambao wanaopigwa, lakini kwenye tuseme kwenye Trace muziki ni channel ambayo pia inatizamwa kule, inafika kule, muziki ya East Africa sio. Na nyimbo za kina Diamond, za kina Harmonize, Rayvanny, za kina Alikiba, Vanessa Mdee, Dully Sykes huwa naziona huko.
Okay, tunahitaji nini kwenye muziki wetu ili tuweze kufika mbali zaidi, kwa sababu unasema kama hapo tu Nigeria support ya muziki wetu sio kubwa sana. Kwenye muziki wetu kuna nini kina miss na muziki wetu unahitaji nini ili uweze kufika mbali zaidi?
Nafikiri tunahitaji ubunifu na kupenda culture yetu na kuendelea. Kwangu mimi naona Watanzania tunafanya vizuri sana, lakini Watanzania ni wachache, unaona. Wa Nigeria nafikiri population kubwa katika Afrika nzima, nafikiri kama sio Egypt ni Nigeria. Katika hizo nchi mbili ndo biggest population in Africa. So you can imagine kwamba wao, yani watu wako tayari wengi zaidi. Kwa hiyo wasanii tayari pia wako wengi zaidi. So tunachotakiwa kufanya sisi ni kufanya mziki mzuri tu, kuendelea kufanya mziki mzuri na hakika mziki utafika tu.
Okay, Walid anawahakikishia vipi mashabiki zake kwamba muziki wake utaenda international?
Unasema?
Walid anawahakikishia vipi mashabiki zake kwamba muziki wake utaenda international?
Ni imani tu, naamini hivyo, na kusema kweli anahakikisha mambo ni Mwenyezi Mungu, sio? Lakini mi na imani tu, ni ile belief kwamba nitafika. So yeah, and everything starts with belief. You know, inabidi ujiamini mwenyewe, na mimi najiamini, naamini kwa muziki wangu unaweza ukafika mbali, na pamoja na support ya watu wangu ambao wananisupport, Watanzania wenzangu, Afrika wenzangu, dunia nzima itanisupport, that's ndo nitaweza kufanikiwa kufika pale ninapotaka kufika. So ningependa kuomba tu waendelee kunisupport.
Okay, umefanya pia ngoma na bosi wako, naweza kusema Patoranking. Kuna collaboration yoyote ambayo umeifanya? Kuna msanii yote Tanzania ambaye unawish kufanya naye collab? Tuzungumzie pia issue hiyo.
Wapo wasanii ambao mnafanya nao collabs, lakini kwa sasa siruhusiwi bado, siruhusiwi kuongea kuhusu issue hizo. Kwa hiyo sasa hivi, lakini napenda kufanya kazi na wasanii wote wa Tanzania ambao wana ile love na umoja na oneness nini. So nimekuja hapa ku represent napotoka, ku represent nchi yangu, ku represent watu wangu. So umoja na upendo, yani kama sisi wasanii wa Tanzania kwa kitu kimoja ni kitu muhimu sana. So mimi niko very open kwa kufanya kazi na kila mtu yote ambaye yuko serious na yuko poa.
Okay, tuzungumzie pia maisha ya kuwa lebo. Ukiwa lebo ni kwamba unafanya kazi under mtu fulani na vitu kama hivyo. Tumeona wasanii wengi sana, kwa asilimia kubwa sana wasanii wengi hapa Bongo na Zingine na management zao, mikataba inakatishwa katikati na vitu kama hivyo. Walid amejipanga vipi kukabiliana na issue hiyo hapo? Lakini pia lebo ikifanya kitu gani, Walid atajitoa kwenye lebo na hatafanya kazi under lebo. Lebo isipokufanyia nini unaweza kujitoa kwenye lebo?
Oh, kwa kweli hiyo inakuwa ni negative vibes na unakuwa yani ni kitu kibaya kufikiria. I think kama bado hakijatokea kuweza kusumbua kichwa chako kufikiria, ah, ikitokea hivi nitafanyaje, kwa sababu pia mimi naamini kwamba ubongo wako, kila kitu kinaanzia kwenye ubongo. Ubongo wako una nguvu sana na mdomo wako pia una nguvu sana, kwa kile utachokifikiria na utachokisema kinawezekana ikatokea. So mimi najitahidi kuto kufikiria kitu chochote negative au nini. Kwa sasa hivi kila kitu kiko positive. Kama muziki yangu kila muziki nikitoa, yani watu wanaopokea vizuri, so mimi I'm very happy for that, na nawashukuru sana watu wangu, so sina haja ya kufikiria negativity au nini, itakuwa na occupy ubongo for no reason. Nimetoa wimbo wangu slow unaitwa Ni Wewe. Furaha moyoni mwangu ni wewe baby. Huo ndio wimbo niliotoa a few weeks, wiki iliyopita, na unafanya vizuri tu na unapendwa. Nafikiri watu wengi walishangaa kwa nini nimetoa wimbo huo, kwa sababu wimbo wa kwanza ulikuwa Dunia unachezeka kidogo. Sasa wimbo wa pili nafikiri watu wanashangaa, ah, kwa nini ametoa wimbo wa kulala namna hii nini, lakini mimi nataka kuentertain tu watu. Kuna wale wengine pia labda wana hamu ya kusikia wimbo kama huo na mmeamua yani ku release something like that. Lakini kuna wimbo mwingine utakuja karibuni, hiyo kama ulivyosema nafanya pamoja na Patoranking, tayari uko kwenye platform zote sasa hivi, kila mtu anaweza kudownload au kusikiliza, lakini video itakuja mwezi ujao hivi. So kwa sasa tufaidi tu Dunia na Ni Wewe video zake, lakini baada ya mwezi, labda Mwenyezi Mungu akitujalia kukiwa na uhai, nita release ngoma yangu nyingine.
Time.
Yeah, okay.
Nyingine?
Kingine nataka niwashukuru tu niwashukuru kwa kuni interview na kunipa nafasi hii kuweza kuwa karibu na watu wangu zaidi, na yeah, one love, upendo, tuendelee kusapotiana. Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.